Heart.
Fue sembrando.
A true love in which family will be the main hardship to achieve happiness.
Well, I understand it, Mom, but I don't want to break up with Adrian.
Paulina will have to confront her own father. And Adrian will suffer due to his sister Julieta's obsession.
No! Not with her! No! Not with her! No!
Paulina is the woman I truly love!
No!
But regardless of jealousy and intrigue,
Karen, open the door, please!
they will fight for their love until the end.
Crazy? If you want to die, go ahead. Don't get me involved.
Tell me now, you knew Pinky was killed by Jack a long time ago, didn't you?
Are you all finished here? Stop causing trouble in my house.
I don't want money. I want my sister back.
I really didn't kill your sister.
Ethan.
Do you want me to call the police?
We're standing on the road. This isn't your turf. We're doing nothing wrong. Even if the police do come, they can't accuse us of anything.
Is Jack at home? I'm taking him away from here. It's the only way I can save him.
What?
Swadakta kabisa mpenzi mtazamaji, leo hii ni siku ya Jumanne, tarehe ikiwa ni 19 mwezi Aprili mwaka 2022. Karibu sana kwenye kipindi cha Kurunzi Mashinani. Leo hii namshikia zamu mwenzangu Zainab Said. Mie naitwa Nancy Okware, naye mfasiri kwa upande wa ishara ni Susan Thuku. Tukianza ni kwamba shirikisho la waajiri humu nchini FKE limeonya kuwa vurugu zozote za kisiasa kabla uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti zitaathiri mazingira ya kibiashara humu nchini. Afisa mkuu wa shirikisho hilo Jacqueline Mugo amesema ipo haja ya kutambua na kuchagua viongozi ambao watahakikisha ya kwamba kuna mazingira bora ya uwekezaji humu nchini.
Hilo limedumisha kuwa halitaegemea upande wowote wa kisiasa, lakini litamuunga mkono kiongozi anayepania kuimarisha mazingira ya utekelezaji biashara na uthabiti wa nchi. Afisa mkuu wa shirika hilo la FKE Jacqueline Mugo amesema uthabiti wa nchi ni muhimu kwa wawekezaji.
We want to have discourse that is respectful. We want social dialogue, and even when parties disagree, we all commit to maintaining peace. The Federation would like to see an electioneering process that is open, fair, and just, so that we can have confidence in the outcome.
Hata hivyo, Mugo alisema kuwa wanachama wa shirikisho hilo wako huru kufafanua maamuzi yao ya kisiasa, ila kwa njia ya ukomavu ili kuepusha uhasama katika maeneo ya kazi. Na kuhusu maslahi ya wafanyikazi kabla ya maadhimisho ya siku ya leba duniani, Mugo alisema wanashauriana na warutubu sera katika kuhakikisha waajiri wanaongezwa mishahara ya wafanyikazi.
We would like to see value addition and value chain development because markets were destroyed by the pandemic, and we need markets for our goods and services, particularly within Africa. We'd like to see the adoption of technology by enterprises and by government increasingly in the way it offers services.
Aidha, Mugo alisifia hatua ya kujumuishwa kwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, akisema shirikisho la FKE liko tayari kusaidia wanachama wake kuonekana katika soko la kiuchumi la kanda hii. Yusuf Farah, Kurunzi Mashinani.
Na tukiendelea ni kwamba mbunge wa Kajiado Kaskazini Joseph Manje amewataka wanasiasa wanaowania viti vya uchaguzi kuandaa kampeni za amani. Manje amesema viongozi wanapasa kuangazia changamoto zinazokumba wananchi na kutafuta njia za kushughulikia changamoto hizo.
Akiongea katika eneo la Olomayan huko Kajiado Magharibi, mbunge wa Kajiado Kaskazini Joseph Manje ametoa wito wa kampeni za amani huku nchi hii ikielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Kuna watu watakuja kuwaambia muwarudishe hata wakiwa hawajafanya kazi. Vile nimeambia watu wa Kajiado North wakaribishe kila mtu na watu wazungumze siasa, lakini wazungumze na amani bila vita yoyote.
Manje alisema kuwa viongozi wanaowania viti uchaguzini wanapasa kusaili kubaini rekodi yao ya kimaendeleo.
Mtu akiwa hajafanya kazi alafu alete mambo ya ukabila, muambie kabila ni za Mwenyezi Mungu na wewe huna uwezo wa kabila. Iliyo ya muhimu ni tuishi vizuri pamoja, mkitupatia wote, nafikiri nyinyi mtapumzika, tuwatengenezee kaunti. Na nataka kuhakikisha ya kwamba watoto wenu watasoma, mtakuwa na barabara, hospitali zitakuwa na dawa, na nitakuwa nikija hapa kila wakati kuzungumza na nyinyi na kuambia vile nilisema kama tumefanya hivyo.
Manje ambaye anahudumu kipindi chake cha mwisho kama mbunge wa Kajiado Kaskazini sasa atakuwa mgombea mwenza wa David Kedianyi ambaye anawania ugavana wa Kajiado kwa tikiti ya Jubilee. Timothy Kipnusu, Kurunzi Mashinani.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kuhusiana na siasa, sasa tuingie kwenye masuala ya afya, na ni kwamba katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman amesema matumizi ya teknolojia ni muhimu katika kufanikisha ushirikishi wa rasilimali zilizopo ili kuimarisha utoaji huduma za matibabu na kuhakikisha matokeo bora. Daktari Aman amesema kuwa ingawa serikali imeimarisha utumizi wa teknolojia katika utoaji huduma za matibabu, mengi yanahitajika kusambaza huduma za afya mashinani na vitongojini.
Ya afya kutoka sekta ya kibinafsi pamoja na maafisa kutoka serikali ya kitaifa na zile za kaunti walikongamana jijini Nairobi kuangazia matumizi ya teknolojia katika utoaji huduma za matibabu kwa minajili ya kuwafikia mpango wa afya kwa wote humu nchini.
The telecommunications sector is a key enabler to the country's economic growth. This is evidenced by increased government use of information and communications technology in the provision of e-government services like e-education and now the famous e-citizen. We know that where physical presence is difficult due to lack of adequate specialists or other challenges, that is in the health sector, technology would provide a perfect bridge to healthcare services, connecting healthcare workers to patients.
Mkutano huo ulielezwa kuwa utumizi wa teknolojia utathibiti gharama ya matibabu mbali na kupiga jeki utoaji huduma hizo kwa wale waliotengwa kwenye mfumo wa utoaji huduma za matibabu ili kuhakikisha matokeo bora.
Just to be able to reiterate some of the key issues that have been brought so far. I think one issue that came up was the issue about technology helping us in poverty mapping. And this really focuses on the poor of the poorest, who are at the bottom. So it helps us to identify so that we are able to catch the right fish.
Taasisi ya wahandisi humu nchini imetaja vifaa duni vya ujenzi kama kisababishi cha kuporomoka kwa jumba moja lililokuwa likijengwa mtaani Utawala jijini Nairobi. Kwingineko, chama cha mameneja wa kike katika sekta ya uchukuzi wa baharini kutoka maeneo ya mashariki na kusini mwa Afrika, kikosi cha walinzi wa pwani pamoja na shirika la kuhifadhi wanyamapori yameungana katika juhudi za kusafisha maeneo ya pwani ili kuondoa uchafu wa mabaki ya vifaa vya plastiki. Taarifa zaidi ni kwenye mseto wa magatuzini.
Jengo hili la makazi lilikuwa likijengwa katika eneo la Utawala jijini Nairobi ambapo liliporomoka siku ya Jumapili. Hata hivyo, hakuna majeruhi au maafa yaliyoripotiwa. Siku moja baadaye, kundi la wachunguzi linalojumuisha taasisi ya wahandisi, shirika la ukaguzi wa majengo nchini na halmashauri ya kitaifa ya ujenzi yalizuru eneo hilo. Uchunguzi wao wa mwanzo ulibaini ukosefu wa vifaa vifaavyo kama chanzo cha kuporomoka kwa jengo hilo. Uchunguzi wa kina kuhusu mkasa huo umeanza.
The cause of failure of this particular building is column failure. And as these institutions represented here, we are going to carry out detailed assessment to be able to expeditiously come up with the cause of the collapse of this particular building, and then we should be able to communicate with the public at the most appropriate time. So for now, I think we would like to ask the public to give us some adequate time to carry out that detailed analysis so that we are able to curb this situation into the future.
Wanawake wa kujitolea kutoka chama cha wanawake mameneja katika sekta ya baharini katika eneo la Afrika Mashariki na Kusini la WOMESA, shirika la walinzi wa pwani nchini na shirika la kushughulikia wanyamapori nchini KWS Wameungana ili kusafisha fuo za pwani hasa kutokana na uchafu wa plastiki. Akiongea wakati wa shughuli hiyo ya usafi katika ufuo wa Copacabana huko Mtwapa Township katika kaunti ya Kilifi, katibu mkuu wa chama cha Omesa Winnie Maina alisema kuwa uchafu wa plastiki umekithiri katika fuo mbalimbali kote duniani.
To ensure that our oceans are clean, our oceans are free, so that the normal processes of the ocean can be able to take place and fish can continue to grow in an environment that is natural, and we are able to sustain our environment.
Kwingineko, wamiliki wa ardhi katika mpaka wa kaunti za Machakos na Kajiado wametoa wito kwa serikali kuingilia kati mzozo wa mpakani ambao unatishia kuwapokonya vipande vyao vya ardhi.
Hatukusafiwa, tuliona tu magari ikattrack commotion ndio tukaja, lakini tulikuja when it was too late, washakata mtaro na tukaona wamejikatia shamba kiasi ya eka karibu 70.
Wamiliki walioko katika ardhi hiyo ya ekari 65 wanasema kuwa wamekuwa wakitafuta usaidizi kutoka kwa taasisi husika za serikali kwa miezi mitatu iliyopita bila mafanikio. Jelis Aladi, Kurunzi Mashinani.
Shukran sana Jelis kwa kutuandalia taarifa hiyo. Na tukiendelea ni kwamba, je, mtazamaji, unajua asili ya mchezo wa kuteleza kwenye theluji? Kwa miaka mingi sasa wengi walidhani kuwa mchezo huo una chimbuko lake kutoka nchi ya Skandinavia ilizoko kaskazini mwa Ulaya. Hata hivyo, matokeo ya utafiti uliofanywa yanaonyesha kuwa wakazi wa mkoa wa Xinjiang nchini China wamekuwa na desturi ya kucheza mchezo huo kwa zaidi ya miaka 10,000. Mengi ni kwenye makala yetu ya Ifahamu China.
Wakazi wa sehemu ya Altai mkoani Xinjiang kaskazini magharibi mwa China wamerithi kwa muda mrefu desturi ya kuteleza kwenye theluji kwa vifaa maalum vinavyotengenezwa kwa ngozi za wanyama. Inaaminika kuwa desturi hiyo inayorithishwa kizazi baada ya kizazi ni kama ufundi wa kuwinda na imekuwa na historia ya zaidi ya miaka 10,000. Licha ya kuwa kwa muda mrefu sana imekuwa ikiaminika kuwa mchezo wa kuteleza kwenye theluji ni wa nchi za Skandinavia, ugunduzi uliotokana na utafiti wa mambo ya kale umethibitisha kuwa mchezo huu ulikuwepo kwa miaka mingi katika sehemu ya kaskazini magharibi mwa China. Hadi leo wazee wa huko bado wanaimba nyimbo zinazoeleza hadithi za mababu wao kuhusu kuteleza na kuwinda. Ushahidi mwingine umepatikana kwenye michoro iliyo ndani ya pango la mlima Handegat, ambako msimamizi wa urithi wa utamaduni anayeitwa Jang Yongjun anasema wataalamu wa nchi 17 walifanya utafiti na kukubaliana kuwa mchezo huo umekuwa na historia ya miaka zaidi ya 12,000. Ng'ombe aliyechorwa ukutani anaitwa Auroch wa Ulaya ambaye alitoweka duniani katika miaka zaidi ya 10,000 iliyopita. Mababu hawakuweza kuchora ng'ombe huyo kwa kufikiria tu. Hakika waliwahi kumwona kwa macho yao. Kwenye mchoro huo, watu hao walisimama kwenye mbao za kuteleza kwenye theluji na kushika fimbo mkononi wakiwa wanarudi kutoka kuwinda wakiwa na mawindo mengi. Tofauti kati ya ubao wa kuteleza kwenye theluji uliochorwa ukutani na mbao za kisasa ni kwamba mbao za zamani zilifunikwa kwa manyoya ya farasi. Mbali na hayo, upana na urefu wa mbao za ngozi na manyoya vinaweza kutengenezwa kulingana na uzito na urefu wa mtumiaji ili aweze kuteleza kwa urahisi. Kinachovutia zaidi ni kwamba mtumiaji anatumia fimbo moja badala ya fimbo mbili kudhibiti mwelekeo na mwendo kasi wakati wa kuteleza kwenye theluji. Kama ukishindwa kudhibiti uwiano, unaweza kusimama kwa kukita fimbo kwenye theluji. Hivi sasa watu wengine wamekuwa na hamasa kubwa kuhusu mchezo huo, wakiwemo vijana. Kuanzia mwaka 2018, Altai iliweka mchezo wa kuteleza kwenye theluji kwenye mtaala wa masomo ya michezo na kuufanya uwe mji wa kwanza kutimiza lengo hilo nchini China.
Na mtazamaji, hayo ni makala ya Ifahamu China ambayo huyo anakujia hapa kila siku kwenye kipindi chetu cha Kurunzi Mashinani. Na basi taarifa hiyo inatufikisha kwenye tamati ya kipindi hiki, lakini kumbuke ya kwamba Baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa narejea katika awamu ya pili ambapo nitakuwa nakuletea kipindi cha Tamrini. Na leo hii mtazamaji, kwenye mahojiano tutakuwa tunazungumza naye Faith Wairimu ambaye ni mmoja wa wale ambao wanawania kiti cha urais humu nchini. Hivyo basi ni mjadala ambao haungependa kuukosa. Tuungane baada ya muda usiokuwa mrefu. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Susan Thuku. Kwa heri kwa sasa.
The legendary run to Olympia Stadion in Berlin is now less crowded, with only 4 teams out of 64 still in contention. Something more outstanding is that all of the sides to have won the DFB Pokal over the last 29 years are already out this year.
And Leverkusen are knocked out by a Bundesliga 2 side.
In the first DFB Pokal semi-final, Hamburger SV will face Freiburg on Tuesday, the 19th of April 2022 at 9:45 p.m. While in the second semi-final, RB Leipzig will lock horns with Union Berlin on Wednesday, the 20th April 2022 at 9:45 p.m. Having braced the turbulent journey and buoyed up with the trophy in sight, no team want to go down without a fight. You don't want to miss this adventurous football show, live and exclusive on KBC Channel 1. KBC Channel 1, your true sports partner.
Crazy?